Hujambo mtazamaji, na karibu tena kwa kipindi kingine cha Ushauri wa Jamii, na leo tunaongea na wanandoa. Jina langu ni Mwalimu Filipo au ukipenda mshauri na mwalimu wa jamii. Tunapoongea na wanandoa, swali moja tunauliza, huwa kunaendaje watu waliokuwa wanapendana wanafika mahali wanatarakiana? Kwa nini tunalileta swala hili? Ni kwa sababu talaka ni tatizo kubwa ambalo limekuwa katika ndoa kwenye kizazi hiki. Miaka kadhaa iliyopita niliongea na mama yangu ambaye ni mzee sasa. Nikamuuliza mama, je, zamani kitambo watu walikuwa wanatarakiana? Akaniambia, mwanangu, la hasha, kitambo hakukuwa na talaka, ila kitambo kulikuwa na kuoa wake wengi. Kama hajakupendeza unaoa mwingine yule ambaye anakupendeza, lakini inakuwa bado ungali na huyu wa kwanza. Sasa hili swala la talaka halikuanza na sisi hapa Afrika. Swala hili la talaka tumefanya kuletewa na wale waliotoka pande za magharibi huko na mashariki. Watu wa kutoka nje ndio walituletea swala la talaka, kwa sababu huko nje kwa wazungu kule huwa hawaoi wake wengi, wakatuletea mawazo ya unaweza kuwacha. Kwa wale ambao ni wageni na hamjaelewa uzunguni kunavyoendelea, huko uzunguni watu huoa kwa kitu kinaitwa contract. Contract ni makubaliano ya muda mchache. Mnakubaliana mtaoana miaka 5, ikiisha mnaenda kwa Attorney General kisheria, mnaachana, alafu mtoto wenu anapewa serikali, analelewa na serikali. Na walipokuja huku wakatuletea hayo mawazo, lakini kwa sababu sheria zetu hazijaruhusu sana watu kufanya ndoa za contract, ndio sababu ukaona hili swala la divorce ama talaka liko sana katika kizazi hiki. Kwa hivyo walituchafulia mila bila kujua, au pengine walijua, sina habari, ila mila yetu ilikuwa, Waafrika tulikuwa hatuna talaka. Sasa siku za leo ama siku za sasa, talaka ni nyingi sana, na swali ni inakuwaje watu waliopendana, Watu waliotembea pamoja, waliokula pamoja, watu waliolala pamoja, waliooga pamoja, watu waliosafiri pamoja, watu waliopendana. Kitambo pale niliona hata wanakula sahani moja, na saa zingine hata wanashiriki kijiko kimoja. Inakuwaje baadaye wanakuja kuachana? Swala hili sio rahisi. Kwa hivyo ninapoongea swala hili la ndoa, ninaongea na wale tayari mko kwa ndoa, kwa sababu ya kulinda ndoa yenu isifikiwe na hali hiyo ambayo inafikia watu wanataka kutalakiana. Pia ninaongea na wale ambao mna mpango wa kuingia katika ndoa, ili mjue huku kwa ndoa kuna adui anaitwa talaka, ambaye huwa ako tayari sana kusababisha watu kutarakiana. Ndio mjue mkiingia mtapigana naye aje. Pia ninaongea na wale ambao uliwachwa ama uliacha mtu, lakini bado uko na mpango, maono au maombi ya kama Mungu siku moja angependa unaweza rudi katika ndoa. Lakini kwa wale ambao mlitoka katika ndoa na mkamaliza hiyo mipango, mnaweza sikiliza video hii kwa sababu ya kuwasaidia wengine wanaopitia tatizo kama hili katika ndoa. Sasa swali ni why divorce? Kwa nini watu wanatarakiana? Kibibilia hatujaona talaka. Tujaona talaka vile, isipokuwa wakati wa Musa Kulitokea kipindi ambacho watu walikuwa na ugumu wa moyo, na Musa akaintroduce system ya kwamba ukikosewa na mke unaweza kumwandikia talaka na mkaachana na kila mtu akaenda zake. Lakini sheria ilikuwa ni ukimwacha, in future utakapobadili mawazo yako usimrudie. Hiyo ndio ilikuwa sheria. Kama unamwacha, unamwacha for good, anajiendeleza maisha yake. Ukichukua mwingine hivyo. Kwa hivyo ilikuwa kurudia yule wa kwanza ilikuwa ni mwiko. Sawa sawa. Sasa wakati wa Yesu watu wakaja wakamuuliza Yesu, tunakuomba mwalimu tufafanulie, je, ni sawa hayo tumekuwa tunayafanya kuacha mke kwa kosa lolote? Yesu akasema sio sawa, kwa sababu kutoka kitambo hakuja kuwa na talaka. Kutoka wakati wa Adamu, Mungu aliumba mume na mke, hakuja kuwa na talaka. Lakini wakamuuliza, mbona Musa na alilinda sheria za Mungu alituruhusu kuandikiana talaka? Na pale ndipo Yesu akawaambia, ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, kwa sababu mioyo yenu ilikuwa migumu. Hapo ndipo Musa akawapa ruhusa ya kuandikiana talaka, lakini haijakuwa hivyo kutoka kitambo. Yesu alieleza historia ya mambo vile yalivyokuwa katika dunia hii na katika mpango wa uumbaji. Akasema tangu kitambo hakukuwa. Alafu baadaye akafundisha akasema kuna kipengele fulani katika sheria kinaruhusu talaka. Na Yesu alisema kipengele hicho ni hiki, ya kwamba mtu kama ameshikwa kwa kosa ama amejihusisha kwa kosa la ngono ya nje ya ndoa, basi lile linaweza ruhusu talaka. Hivyo ndivyo Yesu alisema kwamba kile tu kinaweza sababisha talaka ni hilo swala la ngono ya nje, cheating. Lakini pia mtu kama amekufa, mwenzako mmoja kama amekufa, haupo tena katika kifungo cha ndoa. Wengine wanaacha wamefunga wenzao, usioe mwingine asije kusumbua hawa watoto wangu. Katika Warumi 7 inaonyesha akishaenda ameenda, uko huru, unaweza oa ama unaweza olewa. Kwa hivyo usifungwe na taratibu za mila. Neno la Mungu liko na nguvu kuliko mila. Kama unapenda kuolewa na wewe ni mjane ama wewe ni mzee uliyefiliwa na mama, kama ungependa kuoa, go ahead and do it. Haujafungwa na neno la Mungu. Lakini Paulo pia aliongeza katika swala hili la ndoa, akasema hivi, kuna wakati ambao katika wawili waliooana mmoja anaweza ishika imani ya kuokoka na mmoja akawa hana imani ya kuokoka. Alafu huyo ambaye hana imani ya kuokoka akayawaza haya maneno ya kuokoka na yeye kukaa pale, akaona vinashindikana, akaamua kuondokea huyu aliyeokoka na kumwacha. Amemwacha, na hivyo alivyomwacha Mtume Paulo akiwa ameongozwa na Roho Mtakatifu akasema huyo aliyewachwa hana kifungo chochote, bado anaweza oleka tena. Kwa hivyo sasa hili somo kidogo limeguzia divorce and remarriage, lakini sana sana tunalotaka kuliangalia ni funzo la kuwezesha watu kukaa pamoja bila kuachana. Pia tutaangalia ni vitu gani ambazo husababisha watu waliopendana kuachana, kwa sababu watu wengi twajua bila kuelezewa kwamba upendo ndio sementi, samadi ndio ile sementi inashikanisha ndoa, ndio ile glue ambayo inashikanisha watu wawili. Na huo upendo ukiondoka, ukienda nje, upendo ukitoka Kwa dirisha, basi chuki inaingia na watu wanaanza kutengana. Kwa hivyo sasa twauliza, why divorce? Sana sana utakuta katika ndoa kuna mambo mawili, two things, ambayo ndio sababu kubwa kwa hawa watu waliopendana kuachana. Sababu kubwa, na yale mengine huwa yanajijenga juu ya haya. Kwa hivyo haya mawili ndiyo mama, lakini yako na branches zake. Sawa sawa. Number one ni kitu kinaitwa expectation, matarajio. Hawa watu wakichukuana, kila mmoja alikuwa na matarajio. Sasa akiingia katika ndoa, yale matarajio yakose kuwa vile alitarajia, basi hapo sasa ndoa inapata ufa. Ufa ni mpasuko kidogo kwa ukuta, na walisema wahenga, usipoziba ufa utajenga ukuta ama nyumba yote. So hilo ni jambo moja, matarajio, unmet expectation. Aya, number two ni kitu kinaitwa change of values. Values ni yale mambo mtu alikuwa anayatilia bidii ama anayatilia mkazo sana. Unakuta watu wakiingia katika ndoa wanakuwaga na hizo vitu tunaita values. Na nataka nikuelezee values ziko namna gani. Kuna yale mambo ambayo mtu huwa anasema haya ni ya muhimu sana kwangu. Hayo ndio yanaitwa values. Kwa mfano, mtu mmoja anaweza ingia katika ndoa akisema mimi siwezi kaa nyumbani bila kufanya kazi. Mwingine anaingia katika nyumba akisema mimi siwezi kaa na mume ambaye huwa haji nyumbani mapema, eh? Issue na time, ana value time sana. Haya, mwingine anasema mimi bila kutembelea wakwe kila saa siwezi kujisikia kama niko katika ndoa na bila wao kuwa wanakuja. Kwa hivyo relatives inakuwa ni value kubwa kwake. Mwingine anasema kabla hatujalala pamoja katika tendo la ndoa, sisikii kama tuna ndoa. Kwa hivyo ana value tendo lile la ndoa, analitilia mkazo sana. Mwingine ni mpeanaji. Kwa hivyo values ziko aina nyingi sana. Sasa mtu anapoingia katika ndoa huwa yuko na values fulani, lakini kitu watu wengi hawajajua ni kwamba the only thing that is constant katika life ni kitu kinaitwa change. Kwa hivyo wakiingia katika ndoa, ukweli ni kwamba kuna mambo yatakayobadilika, na kama hamkutarajia mambo haya yatabadilika. Yanapobadilika, basi mnaanza kuona kuna shida. Wakati unanyimwa ruhusa ya kutembelea relatives, ama mzee anasema sasa lazima sote tufanye kazi, ama mzee anasema sasa mimi napenda kutembea na wewe hupendi kutembea, inabidi lazima uanze kutembea. Unakuta values huwa zinabadilishwa na mwenzako ama zinabadilishwa na marafiki ama unazisoma katikati ya watu ama unazisoma kwa vitabu, unaamua kubadilika. Lakini sana sana huwa zinabadilika kwa sababu ya umri. Mtu aliye tamani sana kutembelea watu akiwa mdogo, baada ya miaka 50 anataka kukaa peke yake, anasema sasa sitaki kusumbuliwa na watu. So values huwa zina change.
Na sasa kama umri wako na mwenzako ni umri mbili tofauti, kila mmoja value zake huwa zina change anavyozeeka. So waweza kuta mwenzako value yake imechange. Hata upande wa chakula, kuna mwingine alikuwa anapenda aina hii ya chakula, sasa siku hizi hapendi hiyo, na wewe ulikuwa unapenda hii na yeye hapendi hiyo. Unakuta kuna mambo yanayoweza kusababisha watu wakaachana wanapozeeka. Kwa hivyo number one ni expectation, number two ni change of values. Sasa katika expectation, watu wengi huwa wako na matarajio yako kwa akili yao ambayo hawajaongea na mwenzao. Unakuta unatarajia mwenzako ni faithful katika kukeep promises. Sasa alikuahidi tukioana tutakuwa na nyumba nzuri, nitakujengea nyumba, nitakununulia gari, nitakupeleka katika nchi za ng'ambo ukatembee, tutakuwa tunaenda out kila saa. Akakupatia promises, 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 na wewe katika akili yako ukaongeza zingine na matarajio yakawa makubwa. Sasa umeingia katika ndoa na matarajio yote yanakuwa ni kitu ambacho ilikuwa ni maneno tu ya watu, lakini hakuna hata bidii ya kutimiza, na hata zile ahadi hakuna hata moja inatimia. So failed promises. Mwingine aliahidi kwamba atakuwa mwaminifu, lakini hajakuwa mwaminifu. Mwingine akaahidi kwamba katika ubaya na katika wema atakuwapo, lakini katika ubaya ulipotokea akawa hayuko, ameenda mbali kwa shughuli zake, kwa sababu hataki kukaa na wewe ukiwa na huo ubaya uliokupata. Kwa hivyo failed promises, uli expect atatimiza, lakini hajatimiza. Sasa kuna kitu kingine pia ambacho husababisha talaka, kinaitwa kukosa kujua ndoa ni nini. Watu wengi huwa wanafikiria ndoa ni kuishi pamoja, lakini ndoa sio kuishi pamoja, kwa sababu a brother and a sister wanaweza ishi pamoja but they are not married. Wanaweza kula chakula pamoja, wanaweza safiri pamoja, wanaweza fanya mambo mengi, but they are not in marriage. Hawajaoana. Kwa hiyo pana haja sana ya kufikiria ndoa ni nini. Sasa watu wengi hawajui ndoa ni nini, na ndio sababu ndoa nyingi zinaanguka. Ndoa ni nini? Ndoa ni project. Ni heri uijue hivyo. Ndoa ni kandarasi, ni project ambayo mnaanza kujenga pamoja, wewe na mwenzako, mkiwa mna lengo kwamba siku moja nyumba yenu itakamilika. So huwa mnaanza project ambayo is unfinished project. It is a project that you people have started but it is not finished, na huwa inajengwa kila siku. Kila siku umpende mtu, kila siku umfikirie vizuri, kila siku umwongeleshe vizuri, kila siku umwombee, Kila siku umtimizie mahitaji yake yale ambayo yanahitajika kutimizwa wakati kama huo. That way it is an everyday thing ambayo inajengwa kila siku. So it's a project. Na project hii ukiichukua hivyo inakuwa vizuri na rahisi. Lakini kuna mwingine alisema ndoa ni taasisi, is an institution. Institution ni shule. Shule ni mahali watu huwa wanaenda kusoma. So ukichukua ndoa kama taasisi, useme nimeingia katika ndoa na hiki ni chuo cha ndoa ambacho na nimekuja kumsoma mwenzangu na yeye anisome. Sasa kila siku utakuwa unasoma, lengo lako likiwa kuelewa. Si kusoma lengo lako likiwa kuachana na yeye, lakini kusoma ukiwa unataka kumuelewa ni mtu wa namna gani. Kwa hivyo kila siku unajua anaamka vipi, marafiki zake ni kina nani, anapenda kula nini, anapenda kutembea wapi, anapenda kufanya nini. Umekuja kumsoma, hujakuja kumsomea. Sasa watu wengi hukosania hapo kwa sababu unataka kumsomea mwenzako badala ya umsome, umjue, Na yeye akusome, akujue. Sasa unakuta watu wanasomeana katika ndoa. It is not supposed to be that way. Haifai kuwa namna hiyo. Sawa sawa? Kwa hivyo ndoa ni taasisi. Every day una learn lesson mpya, unajua nitaiendesha namna hii. Kila siku, kila siku, kila siku. Hivyo ndivyo project ya hiyo shule yenu ya ndoa itakavyo grow. Itakuwa na ikuwe kubwa na ikuwe nzuri. Sasa kuna mambo fulani ambayo yasiposhughulikiwa vizuri huwa mwishowe yanaleta talaka. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana na linafaa kuangaliwa ni kitu inaitwa marafiki. Msipojua marafiki wanahuwa wako na nia gani, wanaweza kuletea ndoa yenu shida. Kuna rafiki anayeweza kuwa rafiki wa familia yenu, rafiki mzuri. Lakini kuna rafiki mwingine anaweza kuwa rafiki wa mkeo ama rafiki wa mumeo ambaye amejiumba sasa baada ya mmeoana, ama alikuwa ana exist, alikuwa yuko kabla mjaoana. Hawa marafiki saa ingine hupenda kutokea wakati mko na shida, wakati mmegongana, wakati mmehitilafiana. Unakuta hapo sasa ndio huyo rafiki amewakumbuka, ameanza kuwaandikia na ameanza kunena nanyi. Baadaye kunaumbwa uhusiano wa mtu wa tatu ambaye kama hamjui marafiki wanaweza kuwa shida, anaingia katika hiyo ndoa yenu na anakuwa sababu ya upendo wenu kupasuka. Jambo la pili ni kitu kinaitwa mawasiliano, communication. Watu wawili katika ndoa lazima wawasiliane. Mawasiliano inashikana vitu viwili, inashikana kuongea na inashikana na kusikiliza. Wakati unamsikiliza mwenzako, bado unawasiliana na yeye, na wakati unamuongelesha unawasiliana na yeye. Lakini unakuta saa ingine katika ndoa, huyu anataka aongee na huyu, kunakuwa na mabishano. Wakati kuna mabishano, hakuna mawasiliano. Ikiwa wakati unaambiwa kitu, unangojea mwenzako amalize na wewe uongee, hausikilizi. Kusikiliza ni unangojea amalize kuongea na wewe unachukua hapo, unaanza kuongea.
Sasa ushamsikia alivyosema, umejua anataka nini, alikuwa na lengo gani, alafu na wewe unajibu kulingana na ile mada mliokuwa mnaishughulikia. Kwa hivyo mawasiliano yanafaa sana. Katika mawasiliano kuna kitu inaitwa kuambia mtu kwa matendo. Lazima ujiulize mwenzako anakuambia nini kwa matendo, na wewe ujue ni matendo gani ambayo unamwambia. Kwa mfano, wakati unampikia chakula, umemwambia unaweza mtumikia na anaweza furahia. Wakati ukimnunulia maua ama nguo, ni kumwambia umemwambia unampenda. Kwa hivyo pia katika mawasiliano kuna mawasiliano ya matendo. Jambo la tatu ambalo lisipoangaliwa linaleta shida ni watu wa ukoo, brothers na sisters na parents na relatives na cousins wa kutoka kila pande, wa kutoka kwa pande yako wewe bwana na ama wa kutoka pande ya mkeo. Msipo waangalia vizuri, saa ingine wanaweza kuwa mzigo, wakaja katika familia yenu na badala ya kuwa baraka wakawa wengine wakawa hawana mwenendo mzuri wa maisha. Waweza kuta mwingine ni mlevi pale, waweza kuta mwingine ni mwizi, waweza kuta mwingine ni mpiga watu, waweza kuta mwingine ni msherati. Na namna ile badala ya kuwa baraka wakawa laana. Waweza kuta mwingine hana hizo zote, lakini ni msabasi, ni wa kuchukua maneno kutoka pande hii kupeleka ile, kuchukua pande hii kupeleka ile. Au mwingine ni wa kusambaza tu wivu na masengenyo na maneno ambayo hayafai kutumainiwa. Hawa ni watu ambao katikati yao kuna wazuri na katikati yao kuna wale lazima ujichunge nao, relatives. Swala lingine ambalo linafaa kuangaliwa, lisipoangaliwa linaleta tatizo, ni swala la fedha. Fedha ama pesa inaletea watu shida na inaletea watu kuachana sana wasipojipanga mapema. Watu wanafaa kujua pesa katika familia inafaa kugawanywa by 3. Pesa moja ni ya kila mmoja wenu. Mke uwe na pesa yako na akaunti yako, mzee bwana uwe na akaunti yako na pesa yako, na namba 3 muwe na pesa ambayo mnatoa kila mmoja wenu anachanga akaunti ya tatu, ambayo hiyo ndiyo pesa ya matumizi. Hapo ndipo mtapata chakula, hapo ndipo mtapata kinywaji, mtapata outing. So mnasaidiana huo mzigo wa fedha. Hilo swala pia lisipoangaliwa huleta matatizo. Kuna mengi ambao ningependa kukueleza yanayohusu undani wa mambo haya ambayo yasipoangaliwa yanaleta taraka. Lakini kabla ya taraka watu hupata stress, wakapata stress nzito sana, baadaye wakaanza kubishana sana, kisha wakaanza mvurugano. Saa ingine ule mvurugano unaletea vita, wanapigana vita vya kimwili. Kama sio hivyo, unakuta wameendea washauri, pengine washauri wa kanisani ama washauri waliosoma, lakini mwishowe unakuta kama jambo hili haliwezi badilika, inabidi watu waachane. Swala la mwisho ambalo pia huleta shida ni kitu inaitwa uraibu. Ikiwa mwenzako anapendelea aina fulani ya uraibu na wewe unapendelea aina fulani ya uraibu, lakini hamuna ushirikiano, huyu anapenda pombe, huyu anapenda miraa, huyu hapendi hizo zote juu ameokoka na wewe unazipendelea. Hayo maswala msipoyaongea mapema huwa yanakuja baadaye yanaleta shida. Na kwa hivyo la msingi sana linalozuia ndoa kupasuka ni nyinyi kupata mshauri wa familia ambaye atawashauri.
Lakini zaidi ya hayo ni nyinyi kuomba Mungu pamoja awasaidie. Na zaidi ya hayo pia, pana haja ya nyinyi kuongea na kuelezana, mimi huwa niko hivi na kwetu huwa tuko hivi, na unamwambia mwenzako na mimi niko hivi na kwetu huwa tuko hivi. Na kile ambacho kitawadumisha pamoja kabisa ni kujua huwezi mbadilisha mwenzako, umempata akiwa mzima, akiwa na meno yote. So badala ya kufikiria utambadilisha, ni umwelewe anakuanga hivyo na ukubali kuvumiliana na yeye akiwa hivyo, na pia umwamini kwamba kile anachokwambia ni kweli. Baadaye ukishagundua kwamba si kweli, mistrust baadaye huwa inasumbua ndoa sana. Utamuuliza kwani kuliendaje, na muweke kitu kinaitwa kusameheana makosa mbele. But wakati mmejaribu kila kitu na imeshindikana, basi hapo ndio mkono wa sheria huwa unaingia na inakuwa sasa watu wanaweza saidiwa. Asante sana kwa utazamaji wako mwema. Nimeshukuru katika swala hili. Ni mambo mengi tunayofaa kuyaongea, lakini kwa leo naomba nikuachie hapa, ndio nikuache utafakari haya na uyatumie kumsaidia mwenzako, na pia uyatumie kuelimisha watu fulani ambao wangehitaji aina hii ya elimu. Kuna kuhani mmoja alisema hivi, "The family that prays together always stays together." Mjifunze kuomba pamoja, na ikiwa ni mapenzi ya Mungu, ndoa yenu itadumu. Na waombea mdumu pamoja, muwe na baraka za Mungu na muwe na upendo, na watoto wenu wafurahie environment ya pale nyumbani. Hadi kipindi kingine kijacho, ni mimi wako Mwalimu Filipo, au ukipenda Mwalimu wa Jamii. Tukutane katika hiyo video ingine ijayo. Asante.